Wacha niseme kitu wanaume kwanza, wanaume watapenda sana sana wenye tuko hapa Gulf, wanaume wenye wako hapa Gulf. Kwa nini wanaume wetu wa Kenya, you guys hamtakangi ku upgrade? Kwa nini hamtakangi ku upgrade? Unapata mtu alikuja hapa kazi ya security, anafanya hiyo kazi for 10 years. Mwingine alikuja hapa na housekeeping, anaifanya hiyo kazi for 10 years, 5 years. Mwingine alikuja hapa kazi ya mjengo, bado anaifanya. Jamani, kwa nini hampendi kupanda ngazi? Kwa nini hampendi kazi yenu? Mimi sometimes nasikianga vibaya juu the way you guys hate us, sijuangi ni kwa nini. But me I can tell you this for free. Kama kuna kitu wanawake wengi tumetoka Kenya wanafanyanga, wanawake wanakujanga hapa wana upgrade. Wasichana ni ngumu sana upate msichana alikuja hapa amekaa 2 years, 3 years, alikuja kazi ya housekeeping ama security, ako kwa hiyo tu kazi. Wengi wanakujanga wanasoma, anatafuta kazi ingine, ana upgrade. Lakini mwanaume utapata ataki ku upgrade hiyo kazi tu amefanya ya security, ataifanya 5 years, even 10 years, hata 15 years. Ataki ku upgrade. Unapata jina yetu ni kubwa sana hapa. Kwanza hata hapa Doha, jina yetu ni kubwa sana. Wewe kama umetoka hata Black America au umetoka wapi, umetoka wewe kama ni mweusi, wewe ni Mkenya. That's how they know us. Hawajuangi countries zingine. Lakini unapata, sorry to say, kuzompendangi hizi stories za Nigeria, wacha tu nitaje. Tell me why watu wa West Africa wanakujanga hapa, hata kama wanakuja hizi kazi za chini, security, wanakuja hizi kazi hata za tarabat, wanakuja hata nini, kazi zote wanakuja, si ndio? Hata wengine wanakujanga kama wana kazi. Tell me why wanakujanga wanasoma, wana upgrade na target yao inakuanga kwanza kwenda kwa Qatar Energy. Wengi wanapata kazi huko, wanasoma hizi ma engineering, wanafanya hizi makazi za IT, hizi makazi kubwa, wanasoma hizi, wanachukua hizi kosi kubwa kubwa, wanapata makazi zile mzuri mzuri. Lakini sisi unapata team Kenya aki-upgrade ati ni supervisor. Ati ni ile tu umehurumiwa juu umekaa kwa hiyo kampuni sana, wakakuhurumia, wakakupandisha. Lakini utapata ati mtu amesema ati amesoma, mimi naweza kuwa manager. Si wote, msinikuja hapa kunijudge. Nasema si wote, wengi. Unapata mtu amekwama tu pale pale. Najua kuna wajanje, mimi kuna wenye nimeona wanafanya manager, HR, nini nini nini, but nataka tuelimishe wenye bado hawaja upgrade na wataki ku upgrade. Wewe unafikirianga tu venye utasave pesa yako. Mimi pesa yangu nitaikulia Kenya, hawezi uza hata bob. Yeye anakuanga tu kwa room yake. Yeye kazi yake tu ni akuje, akule, alale, that is. Asave pesa yake aende akaikule Kenya. Uende usave, uende home. Uende ujaribu biashara ianguke. Na sijasema ni sijaomba eti ifanyike hivyo, but hii inakuanga ka trend. Unapatanga mtu ameenda home amekaa 1 year, 2 years, anasema hii mimi acha nirudi Gulf. Imagine unarudi, unakuja unachukua tu kazi ya security. Hakuna kitu kingine unajua, unakuja unachukua tu kazi ya security. Unaendelea unachapa miaka mingine 3, unaokota pesa yako tena, unarudi Kenya, unaenda unajaribu kitu kingine tena, unaona hapana, mimi siwezi Kenya. And you know very well life hapa it's very addictive. Huwezi kaa nyumbani, utakaa miaka 2 3 uboeke urudi. Instead of that, take a good course, profile yourself, build yourself, empower yourself. Chukua course. Wewe jisacrifice, unasoma. 'Cause hata classes za hapa zinakuanga once ama twice per week. Hata kama utakuwa ukienda usiku ama asubuhi kutoka kazi, it is a matter of sacrificing. Nawaambianga ile kitu nafanyanga turudi nyuma ni kukaa on your comfort zone. Toka kwa hiyo comfort zone. Chukua hizo vitabu. Wacha jina yetu venye ni kubwa, hata sisi tuanze ku aim hizo kazi kubwa kubwa. Na unajua vizuri zile masomo tulitoka nazo Kenya hapa haziwezi tusaidia. Kama ulifanya IT Kenya, kuja hapa upgrade. Hizi course hata zikuangi expensive. Nyinyi ndio mtakangi kuuliza. Mimi nimeenda hiyo ni story ya siku nyingine. Nimeenda kuuliza nikapata hata izikuangi expensive sana. Imagine unaweza kufanya course kama ya HR. Unaweza fanya nini course kama ya admin, unaweza fanya nini hizi masekretari, unaweza fanya hata wanaume wanafanya mpaka nursing. Nyinyi hamtaki. Mtu aki-upgrade sana ati anataka kukuwa driver, ati akienda sana anataka kukuwa barista, na si vibaya. Lakini nasema tunaweza upgrade zaidi ya hapo. Tuchukue hizi kazi kubwa kubwa. Unakuja unasomea hapa. Na unajua tu ukisomea hapa masomo hapa ni mzuri. Kwa upgrade inakuanga rahisi. Wacheni kusema tu wasichana ndio wanaweza pata sijui nini. Hata nyinyi mnaweza pata. Wakenya wangapi? Mimi sasa najua wamejiprofile. Kazi yenye wanafanya ukiambiwa ni Mkenya huwezi amini. Lakini wengi amtakangi, wengi mnasema mimi nataka kusave pesa niende Kenya. Wengine wako tu hapa kazi yao tu ni maruku, chapa chapa. Ati mimi ni chapa chapa, achia brother, chapa chapa. Yani hakuna kitu kingine unafikiria kwa akili yako. Instead of wewe ujijenge, usome courses zenye zinaweza kusaidia hata kama ni online. Utafute kazi hata kama unataka, maybe unatakanga kwenda US, unataka kwenda Canada, unataka kwenda US, you profile yourself. Angalia Kenya yetu sahii kwenye iko. Ni kazi gani unaenda kuweka Kenya? Baba, maybe uende ufanye farming.
Ama ufanye kitu yenye unajua vizuri hii itanipea pesa. Otherwise unaenda Kenya, pesa yako yote una spend. Ile kitu ulikuwa unataka kufanya inakosa hata ku work out. Kwa nini usichukue hiyo pesa usome hapa, ujiprofile, utafute kazi ingine kubwa? Yani hata kwenda Kenya vacation, iache ati ukienda vacation after 2 years unafurahia ati nimeenda home. Unaweza endanga Kenya hapa. Kama kufunga macho na kufungua. Imagine unaambia tu bibi yako, by the way niko kwa njia, ama unaambia mamako, by the way nikuja, anashindwa, kwani kataa kume, kwani siku hizi kunaenda aje? Hata wewe mwenyewe unawastua. Lakini ati hii kazi unafanya ya security, sijui housekeeping, sijui mjengo, utashindanga kila saa ukicomplain baba, utashindanga kila saa ukiwa na mashida, utashindanga kila saa ukiwa bitterness, ukiwa bitter. Because of you don't want to upgrade. Jiprofile wewe mwenyewe kwanza, jipende, jipende, ujiprofile, utafuta kazi ingine ya maana. Tuma ma application Dubai, sijui wapi, sijui wapi, tafuta makazi hata kama ni hapa Doha, jiprofile. Lakini watu wengine wanasema hakuna kazi, hata Kenya hakuna kazi na bado wengine wanafanya. Hata hapa hakuna kazi, lakini watu wengine bado wanapata. It's the matter of you. Ni wewe. Enda ujiite kama mkutano leo, useme ni kosi gani naweza fanya by the way. Ukiwa tu hapo kwa security, ukiwa hapo kwa housekeeping, ukiwa hapo kwa mjengo, ukiwa wapi kwenye tu huko. Unajiita kama mkutano, nini naweza fanya, nini naweza nisaidia? Kwa hii story ya kwendanga nyumbani ati unatengeneza pesa hapa miaka 3 unaenda nyumbani tena unarudi, na hakuna kitu uko nayo, baba utatoka tu hivyo. Kama unanunua kashamba, unataka kujenga, that is good. Unataka kufanya hivi na hivi, but first profile yourself, jijenge. Hata wewe nyinyi, hata mimi naweza sema wanaume wa Kenya sasa mwanze ku aim higher. Hizi makampuni kubwa kubwa naona huku sijui za gas, sijui za energy, sijui hata nyinyi mnaweza fika huko. Tell me why watu wa West Africa wanapatanga kazi mzuri na nyinyi hampati. Cause watu wanashikananga na watu wanasoma. Hapo tu ndio wanga wanatupiga chenga. Hakuna kitu kingine ya maana watu wako nayo. Wanapata kazi mzuri, wanatoka kwa hizo makampuni, wanaenda wanarenti nyumba zao. Wanakuja huku wanawaibia magirlfriend. Wanakuja huku wanapata girlfriends wa Kenya. Wasichana wa Kenya ni wasupu. Msichana wa Kenya alikuja hapa 1 year akiwa security, 2 years aka upgrade akakuwa nursing, akakuja hapa aka upgrade akakuwa sijui secretary, akakuja hapa akakuwa admin. What are you telling me? You want the same girl? Wewe ni security, wewe ni driver, wewe sijui ni nani, the same huyo msichana bado unataka akutake. Let us be real jamani, wacheni tuongee tu kweli. Huyo msichana ataona time yako. Huyo msichana unadhani atakupenda? Hata yeye anatafuta profile yake, anatafuta mtu anaweza andamana. So wewe utakuwa ukishinda ukisema wanapenda wa Nigeria, sijui wanapenda sijui Sudan, wanapenda Pakistani, wanapenda Wahindi, sijui nini, utashindanga hiyo wimbo. Upgrade yourself. Upgrade yourself. Jibuild wewe mwenyewe. And I'm telling you this, hautaamini. Hao wasichana wote unatakanga msichana wewe unafanya kazi wewe, mimi ni manager. Mnafanya wapi? Ah, mimi nafanya energy. Ah, unafanya, mimi nafanya kwa hospitali. Yaani mtu hata ndimo anasema haya. And let me tell you, hata wanaume wa Kenya saa hii kuna wenye wanaleta watoto wao hapa na mabibi zao na maisha inaendelea. Analeta bibi yake hapa anafanya course na maisha inaendelea, bibi yake anapata kazi na anaendelea na kazi zao. Wakenya wangapi wameweka biashara hapa? Na shindanga nikiwaambia kila saa. Wakenya wangapi? Lakini wewe unataka tu mimi nafanya security, housekeeping 10 years, 15 years, uko the same same same. Uko tu the same venye ulikuja, uko tu. Hakuna kitu ina change kwa maisha yako. Ni miaka tu inasonga lakini hakuna kitu ina change. Baba, hebu enda ufikirie leo. Enda ujiite kama mkutano leo, ujiite kama mkutano, ujifikirie. Wacha siwezi pata, utapata. It's a matter of here na here na kujiamini. Hivyo tu. Tuko pamoja. Bye.
So ladies and gentlemen, huyu mdada wetu ambaye anaitwa Terry Chege. Terry Chege, umeongea kitu cha maana sana na it's a big point and it's a big point for wake up kwa wale wanaume ambao tuko Qatar ama wale wanaume wote ambao wanafanya kazi Qatar, especially kama security, cleaners, kazi zozote, house girls, house managers, that is kazi zozote zile. Hata wewe Terry mwenyewe pia Chege, ile kazi ambayo uko pia wewe tutakuhusia sana uweze ku upgrade pale ambapo upo, kwa sababu tayari usha upgrade, so we need you to upgrade more. So I decided to come back here kwa sababu hii video nimetumiwa na nikaambiwa it's like a wake up call, kwa sababu mtu akipatana na hii ni ushauri mzuri na bado ni ushauri mbaya. Kwa nini nasema ni ushauri mzuri na bado ni ushauri mzuri na mbaya? Ni ushauri mzuri kwa yule mtu sana sana ambaye Alikuwa yatafuta mtu kama huyu amwelezee endapo jambo kama hili lawezekana ama haliwezekani, of which mtu kama huyu amejua kabisa ni ushauri ambao utamfaa na ni ushauri mbaya, kwa sababu kila mtu ana sababu zake za kusafiri kuja Uarabuni. Kila mtu, hakuna mtu ambaye ametoka Kenya akasafiri kuja Uarabuni. Kwa wale wanaume wote unaoona kwa Qatar, almost 90% of them kuna kitu ambacho kiliwalazimu wasafiri kuja Uarabuni. Kama nakumbuka sana nilipoingia kwenye kampuni yangu ya kwanza Qatar, kuna jamaa ambaye tulikuja na yeye, lakini yeye hakuwa amesafiri kwa sababu ya shida Kenya, wala hakuwa amesafiri ati ana shida fulani ambayo imemfanya asafiri, japo ni vita alivyokuwa yakimbia kutoka kwenye familia yake kwa sababu ya ugomvi. That is a good example. So unaona kuna mtu mwingine amesafiri kwa sababu amechukua, na ile kusafiri kwake ni deni amechukua nyumbani, amechukua mkopo either kwa sako ama amechukua mkopo kwa watu nyumbani, amechukua mkopo kwa watu ambao wanahusiana na yeye. So akija hapa, unaona mtu kama huyu lazima afanye juu chini ili ile mkopo afanye nini, au refund. That is another reason. Pia tutasema kuna wanaume wengi sana ambao Qatar ambao ni familia, ambao wana familia nitasema, ama hao ndio vichwa wa familia. Familia yake mwenyewe nikimaanisha mke wake na watoto wake, na familia ya wazazi wake, yani baba na mama, ama ndugu na dada, kaka, wanamtegemea yeye. Na ujue hawa ni watu ambao wanasoma. Utapata labda dada yake anasoma, utapata labda watoto wake wanasoma high school, university, primary school, wanahitaji pesa kila siku ya Mwenyezi Mungu ya kwamba waendeleshe masomo yao kule shule. Sasa nataka nikuulize wewe Terry Chege, mtu kama huyu ambaye amesafiri kuja Qatar na anategemewa nyumbani kwa sababu ya ABCD, kwa sababu fulani na fulani wa fulani, wataka kuniambia atashughulikia wale watoto wake waendelee shule ama atajishughulikia yeye mwenyewe ajifundishe ili aweze kupata kazi bora, aweze kujiendeleza mwenyewe first, apate kazi bora ili awasaidie? Naona hapo utakuwa unahitaji jibu lako pia, uturudie na video ingine utuelezee, kwa sababu most of the men ambao wako Qatar, ukiangalia asilimia 9 yao ni watu ambao wako na family, ni watu ambao washaoa, ni watu wengine ambao wanategemewa na wazazi, sio wanaume, hata wanawake pia. They are ladies ambao tunajua wazi kabisa wameachwa family, na si familia ya watoto wake peke yake, baba mama wote wanamtegemea, na si Qatar peke yake, hata nchi zingine Saudi Arabia, hata tuongelee kuhusu uzunguni as well pia kuna watu ambao wametegemewa na familia yao. Sasa unaona mtu anaweza fanya kazi miaka 10, miaka 6, miaka 7 hapa, lakini once akirudi zake nyumbani hana chochote ambacho amekiweka, maskini. Kwa sababu gani? Kuna kila sababu ya yeye kumshukuru Mungu, kwa sababu utaona labda alikuwa anafundisha mtoto ambaye yuko high school form 1 2 3 4 university, amfanyie kila kitu na hakikisha ametafuta pesa ambayo imemweka stage yule mtoto wake ndio aweze kurudi. So kuna kila sababu mimi wanasema ya kwamba mtu inamlazimisha afanye hivyo ambavyo wewe unaona kambe kama ni mtu amezubaa. Yani si kwa ati mtu ni kupenda kwake kufanya kazi kwa ile kampuni kwenda kurudi kwenda kurudi, ana sababu zake ambazo zimemlazimisha akwame pale. Sidhani hapa Qatar kama kuna wanaume wa Kenya ambao wanavumilia yale mateso ambao wanapatana kwa kampuni yao na hawataki ku upgrade kwenda kwa kampuni zingine, lakini ni mitihani ile ambayo iko. Just the other day there's a colleague of mine ambaye alinifuata akanambia he wanted to upgrade as well, kama kile chomwasema, na alikuwa anafanya kazi kwa kampuni tofauti na ile ambayo nafanya mimi, na ni kampuni nzuri, si ati ni kampuni mbaya ile ambayo yafanya, ni kampuni nzuri, ilikuwa ina deal na drivers, ilikuwa ni kampuni nzuri. Lakini tatizo sasa alipokuja tafuta NOC, kwa sababu NOC tulikuwa tunajua Qatar imekuwa banned, yani hakuna story za NOC tena, that's what we knew. Lakini after World Cup, kama kuna mtu ambaye amejaribu kuchange job atakuja na comment hapo chini atanambia, after story ya World Cup imeisha miezi 2 miezi 3, hizo sheria sasa zinaanza kurudi zile zile za mwanzo. Utakubaliana na mimi kama umeanza kutafuta kazini hivi karibuni. Akaambiwa atafute NOC, na kiukweli alipoanza kutafuta NOC akauliza supervisor wake ambaye ni Muhindi kwa ile kampuni ambayo yafanya, akamadvise akamwambia, kuna juzi mwenzako alitafuta NOC ama mwenzako alitafuta hiyo job online, kampuni ilipojua ama kampuni ilipopata notification akakuwa terminated, akaenda zake nyumbani. Sasa tutajiuliza ama tutakuuliza wewe Terry Chege, je, mimi nikitaka ku upgrade nifanye exchange ama nifanye changing ya job online ile ambayo tunajua sana sana inaitwa EDLSA, nitaki kutafuta hiyo job online alafu kampuni yangu interminate, labda mimi niko na mke na watoto watano, niko na mzazi ananitegemea, niko na dadangu, niko na kaka yangu ambaye yuko shule anitegemea, labda niko na mtoto wangu ambaye yuko university na yanitegemea mimi, niko na mke wangu ambaye pia labda ni mgonjwa yanitegemea, ama mzazi wangu ni mgonjwa ataka pesa kutoka kwangu, alafu mimi nimekuwa terminated just from nowhere just because I wanted to upgrade.
Wafikiri nitaanzia wapi? So naona ni swala zuri, umetuamsha na umetupa kisomo nitasema, na umetuamsha akili zetu zichangamke, lakini pia wewe nawe uanze kutuuliza pia kitu gani. Nafikiri ingekuwa vizuri ukaja ukatuuliza ama uka make like a question, kitu gani ambacho kinawafanya wababa wa Qatar ama wanaume Qatar ama wasichana Qatar ama Wakenya ambao mko Qatar, wengi wenu hamtaki ku upgrade. Nafikiri wengi watakuja watakwambia kuna families zinatutegemea ama kuna majukumu ambayo hayaendi mpaka sisi tuwe kila siku ama kila mwezi tuarushia pesa ndio yale majukumu yaweze kwenda. So nafikiri Terry Chege, tuombee tu Mwenyezi Mungu ili yale majukumu ambayo tuko nayo ama vile vitu ambavyo Wakenya wengi wako hapa wako navyo ambao wanafaa vitatue kila mwisho wa mwezi ama kila siku ya Mwenyezi Mungu waweze kuvitatua ili wakuwe settled, ndio waanze kama ni kusoma hizo kazi ambao wanataka wasomee. Mwenyezi Mungu awasaidie kila mtu aweze kusomea na wa upgrade ili wawe kama wewe vile ambavyo uko, na kila mtu ana riski yake, na Mwenyezi Mungu ameandika riski ya kila mtu hapa duniani. So kama riski yako imefanikiwa mpaka pale ambapo upo, usione wale ambao wako pale chini ni wajinga ama ni wapumbavu, ama uone kambe kama they don't know what they are doing ama they don't want to think as the way you think. No, ni vile ya kwamba they want to be like you ama they even need to be more than you, lakini labda kuna connection ambao wamekosa, na wanaume wengi kupata connection na kuwa ngumu kuliko wanawake. That's reality. Now the reason we know the reason, si lazima kuiongelelea kwa hadharani, but I think isionekane kambe kama ni sababu. Unajua kuna ile msemo anaambua wanaume hawakosi sababu, hata ukimcriticize atatoa sababu, atasema mimi niko na hivi na hivi na hivi. No, tumekubali kabisa ushauri wako ni bora na ni mzuri kabisa, lakini pia sisi tutakupa swali ujibu haya maswali yetu pia. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.